Njia ya kupata mapenzi ya Allah kuwa waaminifu. Uliaminiwa, kile ulichoaminiwa ukitekeleze. Sawa? Tumekupa pesa, nenda ukanunue magari Japani. Umefahamu eh? Sio tumekwenda kukutajirisha. Zile pesa sio za babako wala sio pesa za mjomba wako. Zile pesa za watu wanyonge wamechangia katika kodi. Wakipita barabarani wanatoa kodi, wakinunua sukari wanatoa kodi. Zile pesa wametoa Wazanzibari wote. Ukenda ukafanya ujanja huko, gari la milioni 5 kwa mfano, ukaja ukatwambia milioni 7, elewa moto unakungoja. Leo utajenga nyumba ya ghorofa kwa mwezi mmoja, lakini wallahi jumba hilo elewa ni katika mashimo ya moto wa Jahannam. Na leo utakula vizuri unavyojiona, lakini elewa kiuhalisia unakula makaa ya moto. Ma yaakuluna fi butunihim illa nnara wasa yaslauna saira, ndio watauingia moto. Kwa hivyo kama tumekuamini, katununulie kitu fulani, kakinunue kwa bei kilichouzwa sokoni. Mtu yoyote anayefanya vizuri, Mungu kama hakupewa zawadi na wanadamu atampa Mungu. Umefahamu eh? Sio lazima utuibie, we rejesha zile pesa zilizobaki. Jamani, ilikuwa labda tulikisia gari 10, lakini alhamdulillah tumepata gari 15. Uone kama usipate zawadi. Ushafahamu eh? He. Tunazungumza hivi, wakati mwingine watu wanaona kama labda pengine tunaonea choyo kidogo. Wallahi wala hatuwaonei choyo, shahidi Mungu kabisa. Tunawataka wenzetu waokoke na moto wa Jahannam, na Mtume anatuambia la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kuna maneno mengine tukiyasema huwa yanaonekana mboni anasema maneno haya, haya ndiyo maneno ya kusema. Kuna watu walinyamaza sana mpaka wakadhani kwamba kuna watu haya mawaidha ya Mungu wao hayawahusu, wakadhani hivyo, na ndio maana wakawa wanakasirika sana ikiwa yanasemwa mawaidha yakawagusa watu fulani. Hapana, katika upande wa mawaidha ya dini, hata wewe unaishi mbinguni, maadamu ni kiumbe wa Allah, mawaidha hayo yanakuhusu. Cheo chako kitabaki pale pale, utajiri wako utabaki pale pale, lakini na Mwenyezi Mungu anakwambia umtii yeye. Sijui tunafahamiana?